Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo, ni fahari yetu kujumuika nawe tena kwenye makala ya Dunia Wiki Hii siku ya leo.
Bila shaka ni papa hapa ambapo tumekuandalia taarifa kemkem kutoka rubaa za kimataifa kwa ushirikiano mkubwa wa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Bila shaka ni mengi tuliyokuandalia hivi leo mtazamaji, ikiwemo taarifa kuhusiana na mzozo wa Israel na Wapalestina ambao umeendelea huku idadi ya vifo ikiongezeka na nchi kuendelea kuonya dhidi ya ghasia za Israel huko Gaza na ukingo wa magharibi mwa mto Jordan.
Kadhalika, siku ya lugha ya Kichina yasherehekewa katika mataifa mbalimbali kote duniani.
Na vilevile tumekuandalia makala maalum kuhusu mabadiliko katika uchukuzi wa reli nchini Kenya.
Bila shaka ndizo taarifa ambazo tumekuandalia, japo kiduchu tunatoa mwaliko mapema twende sawa kwa taarifa hizi na nyingine hadi tamati.
Karibu sasa kwa makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu. Mzozo baina ya Israel na kundi la Hamas umeendelea kusababisha maafa na uharibifu katika ukanda wa Gaza, huku miito ikiendelea kutolewa kukomesha vita hivyo.
Yamkini wa Palestina 14 waliuawa kwenye operesheni ya kijeshi iliyotekelezwa na Israel jijini Tulkarm na kambi ya wakimbizi kwenye eneo la kaskazini mwa ukingo wa magharibi mwa mto Jordan, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Kipalestina. Wizara hiyo ilisema kwenye taarifa iliyotumwa kwa shirika la Xinhua kwamba miili ya Wapalestina hao ilipelekwa kwenye hospitali ya Tulkarm kutoka kwenye kambi ya wakimbizi wa Kipalestina ya Nur Shams mashariki mwa jiji hilo. Duru za kiusalama za Kipalestina zilisema kuwa vikosi vya Israel vikitumia vifaru vya kijeshi viliingia kwenye kambi hiyo na kuharibu barabara kuu, muundo msingi, makazi na maduka. Duru hizo zilisema kuwa operesheni hiyo iliyosadifiana na kukatizwa kwa nguvu za umeme, ukosefu wa maji na kukatizwa kwa mitandao ya mawasiliano kambini humo ilikuwa mbaya zaidi katika muda wa miaka mingi. Na mwanachama mmoja wa kundi la Amal aliuawa huku wengine wawili wakijeruhiwa kufuatia shambulizi la Israel katika kijiji kimoja kusini mwa Lebanon, kwa mujibu wa duru za kijeshi za Lebanon. Wakati huo huo, kundi la Hezbollah lilisema kuwa wapiganaji wake walishambulia vituo vya jeshi la Israel na pia kudungua droni 450 za Israel katika kijiji cha Achie huko Jezzine nchini Lebanon. Na huku huduma za manispaa zikikwama huko Rafah kusini mwa Gaza, wakazi wanaathirika kutokana na mirundiko ya taka katika maeneo ya makazi. Na mkuu wa shirika la mataifa ya Kiarabu Ahmed Aboul Gheit na mshauri maalum wa Umoja Mataifa Francesca Albanese anayeshughulikia hali ya haki za binadamu kwenye maeneo ya Palestina walitoa wito wa kusitishwa kwa vita huko Gaza na uwasilishaji misaada ya kibinadamu bila vikwazo vyovyote. Naye waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Misri Sameh Shoukry na Albanese walijadili mbinu za kukomesha mateso ya Wapalestina kufuatia mashambulizi ya Israel. Albanese aliibua wasiwasi kuhusu hali duni ya kibinadamu kwa Palestina kutokana na mashambulizi ya Israel kwenye maeneo ya Wapalestina. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Pamoja na taarifa hiyo, yamkini watu milioni 15.8 nchini Afghanistan inayoathirika pakubwa kutokana na vita watakumbwa na viwango vya juu zaidi vya uhaba wa chakula mwaka huu, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Umoja wa Mataifa.
Kulingana na ripoti ya kila mwaka ya Umoja wa Mataifa kuhusu Afghanistan ya mwaka uliopita, idadi kubwa ya raia wa nchi hiyo hawawezi kununua mahitaji ya kimsingi yakiwemo huduma za kimatibabu, chakula, riziki na nyumba. Kulingana na ripoti ya mwaka uliopita kuhusu kiwango cha njaa, Afghanistan iliorodheshwa ya 114 kati ya nchi 125. Nchi ya Afghanistan iliyoathirika kutokana na vita na iliyo na takriban watu milioni 40 inakabiliwa na umaskini na hali ngumu ya kiuchumi tangu vikosi vya Marekani vilipoondoka mwezi Agosti mwaka 2021. Kwingineko, zaidi ya wakimbizi 800 wa Afghanistan wamerejea nchini mwao kutoka nchi jirani ya Pakistan, kwa mujibu wa Wizara ya Afghanistan kuhusu wakimbizi na masuala kuwarejesha nchini mwao.
Jumla ya wakimbizi 837 walirejea kutoka Pakistan kupitia vituo vya mpakani vya Torkham na Spin Boldak hadi Afghanistan, kwa mujibu wa taarifa ya wizara hiyo kwenye mtandao wa X. Serikali ya Pakistan imeripotiwa kuanza awamu ya pili ya kuwarejesha wahamiaji kutoka Afghanistan kuanzia tarehe 15 mwezi huu, huku zaidi ya wakimbizi 550,000 wakirejea kutoka Pakistan kwenye awamu ya kwanza, kulingana na maafisa wa Afghanistan. Serikali ya muda ya Afghanistan imekuwa ikiwahimiza wahamiaji kutoka nchi hiyo wanaoishi katika nchi za kigeni warejee nyumbani ili kuchangia katika ujenzi wa nchi hiyo iliyoathirika zaidi kutokana na vita. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Yamkini watu 15 waliaga dunia wakati mashua ilipozama kwenye mto Mpoko katika jiji kuu la Jamhuri ya Afrika ya Kati, Bangui, kulingana na taarifa za walioshuhudia kisa hicho kwa shirika la Xinhua.
Zaidi ya watu 300 waliabiri mashua hiyo iliyokuwa ikielekea kwenye kijiji cha Mokelo katika eneo la Bimbo, kisiwa cha Ombella Mpoko, kwa mazishi ya kiongozi wa kundi moja ilipozama, kulingana na taarifa za wale walioshuhudia kisa hicho kwa shirika la Xinhua. Mbali na hao 15 walioaga dunia, wengine wengi walijeruhiwa wakiwemo watoto na wanawake, ilhali waathiriwa kadhaa walitoweka huku vikosi vya wanamaji vikiwatafuta. Kulingana na wale walioshuhudia kisa hicho, mashua hiyo ilizama kwa vile ilikuwa imewabeba watu wengi kupita kiasi. Miili kadhaa ilipelekwa kwenye makafani mbalimbali katika jiji kuu, huku mingi ikichukuliwa na jamaa. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na moto ulizuka kwenye bomba la mafuta ghafi katika eneo la mashariki mwa mji wa Homs.
Moto huo ulianzia kwenye kituo cha 4 mashariki mwa eneo la Farkalas na kuenea hadi kwenye kituo cha kusafishia mafuta cha Homs. Maafisa walichukua hatua mara moja kuudhibiti moto huo. Meja Eyad Mohamed, ambaye ni kamanda wa kituo cha wazima moto cha Homs, alisema kuwa vizuizi vya ardhini vilitumiwa kudhibiti mafuta yaliyovuja na kwamba kiwango kikubwa cha mafuta ghafi yaliyokuwa yakitiririka kilihitaji shughuli kubwa ya kukabiliana na moto. Malori kadhaa ya kuzima moto na mashine kubwa zilipelekwa kusaidia katika shughuli hiyo ya kuzima moto. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu Nashipai Ndilai.
Namna Rais Frank Walter Steinmeier wa Ujerumani alifanya ziara rasmi ya siku tatu nchini Uturuki wakati wa maadhimisho ya miaka 100 ya uhusiano wa kidiplomasia baina ya mataifa hayo mawili.
Rais huyo wa Ujerumani alikutana na meya wa jiji la Istanbul Ekrem Imamoglu kwenye kituo cha kimataifa cha treni cha Sirkeci jijini humo. Baada ya mkutano huo, Steinmeier na Imamoglu walizuru maonyesho kuhusu uhamiaji wa maelfu ya wafanyikazi kutoka Uturuki kuelekea Ujerumani kutoka kituo cha treni cha Sirkeci mwaka 1961 kutafuta hali bora za kikazi na kuishi. Kulingana na shirika la habari la kiserikali la Anadolu, Steinmeier alikutana na wawakilishi wa kampuni za Ujerumani zinazotekeleza shughuli zao nchini Uturuki kwenye ziara ya mashua katika mfereji wa Bosphorus. Steinmeier alikutana na Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki katika jiji kuu Ankara.
Tuelekee nchini Sudan. Mwaka mmoja tangu vita vilipozuka nchini humo, wakazi katika jiji kuu la Khartoum wamekabiliwa na hali ngumu zaidi ya maisha, huku wakitumia mbinu za kijadi kujipatia mahitaji muhimu ya kila siku.
Tangu vita vilipozuka tarehe 15 mwezi Aprili mwaka uliopita, wakazi wamekumbwa na matatizo ya ukosefu wa nguvu za umeme, uhaba wa maji, ukosefu wa mbinu za usafiri na kuvurugwa kwa mitandao ya mawasiliano. Bila rasilimali za kutosha za kuwatimizia mahitaji yao ya kimsingi, wakazi wamelazimika kutumia mbinu za kijadi kujipatia mahitaji muhimu. Wakazi hao sasa wanatumia kuni katika upishi kutokana na bei za juu za makaa, huku wakitumia taa za kijadi umeme unapokatizwa kwa kipindi kirefu. Kutokana na viwango vya juu vya joto na ukosefu wa nguvu za umeme, familia jijini Khartoum, Sudan huweka maji baridi kwenye vyungu vya udongo.
Hadi kufikia sasa hakuna ishara ya kukomeshwa kwa mapigano baina ya vikosi vya kijeshi nchini humo na kundi la waasi la Rapid Support Forces kukomeshwa hivi karibuni. Tangu vita hivyo vilipozuka, vifo zaidi ya watu 14,700 vimenakiliwa nchini Sudan, kulingana na ripoti ya hivi majuzi ya afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu ushirikishi wa masuala ya kibinadamu. Nikiripotia Meza ya Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Kwa taarifa hiyo mtazamaji, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala haya.
Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana, lakini wewe usiende mbali, manake tukirejea katika awamu ya pili bado tuna taarifa za kimataifa. Naam, hii ni KBC Channel 1.
Kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii. Karibu kwenye awamu ya pili ya makala haya.
Siku ya lugha ya Kichina iliadhimishwa kwa mbwembwe, hafla tofauti tofauti katika mataifa mbalimbali kote duniani kama hivi.
Shughuli kama vile mashindano ya uandishi na mijadala ya kitamaduni ziliandaliwa katika taasisi ya Confucius jijini Barcelona, Uhispania, kuadhimisha siku ya Umoja wa Mataifa ya lugha ya Kichina mwaka huu ambayo huandaliwa tarehe 20 mwezi Aprili, ambayo iliwavutia wanafunzi na wakereketwa wa utamaduni. Ubalozi wa China nchini humo ulisema kuwa kwa sasa zaidi ya watu 50,000 wanasomea lugha ya Kichina nchini Uhispania. Na Zambia iliadhimisha siku hiyo kwa maonyesho ya shughuli mbalimbali za utamaduni wa Kichina kwenye hafla iliyoandaliwa kwa pamoja na ubalozi wa China na taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Zambia. Hafla hiyo ilijumuisha ngoma ya Mongolia, kukariri mashairi, muziki na mazoezi ya Kichina ya Kung Fu. Na huku uhusiano baina ya China na Ghana ukiimarika, raia zaidi wa Ghana wanajifunza lugha ya Kichina huku wakifurahia utamaduni wa Kichina. Na utamaduni za Kichina na Nigeria zilionyeshwa katika kituo cha utamaduni wa Kichina jijini Abuja, huku maafisa wa serikali, wanafunzi na wakereketwa wa utamaduni wakikusanyika kuidhimisha siku hiyo. Muziki na ngoma za Kichina zilionyeshwa na wasanii kutoka nchi hizo mbili. Na siku hiyo iliidhimishwa katika jiji kuu la Ethiopia, Addis Ababa, huku wito ukitolewa wa kuimarisha mabadilishano ya kitamaduni na maelewano kupitia kujifunza lugha mbalimbali. Hafla hiyo ilijumuisha maandishi ya Kichina, muziki wa kitamaduni wa Kichina na sarakasi zilizoonyeshwa na wasanii kutoka Ethiopia waliopata mafunzo nchini China. Na wanafunzi wanaojifunza lugha ya Kichina katika chuo kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania walisifu makataba ya taasisi ya Confucius wakisema inatekeleza jukumu muhimu katika kuboresha ujuzi wao wa lugha ya Kichina. Na taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Lome nchini Togo kiliadhimisha siku hiyo kwenye hafla iliyowavutia zaidi ya washirika 100 wakiwemo wanafunzi na wapenzi wa lugha ya Kichina nchini humo. Na afisi ya Umoja wa Mataifa jijini Nairobi na ubalozi wa China nchini Kenya ziliadhimisha siku hiyo kwa tamasha ya muziki wa kitamaduni wa Kichina kwenye hafla iliyohudhuriwa na maafisa wakuu wa Umoja wa Mataifa, wajumbe, wanafunzi na wahadhiri wa vyuo vikuu mbalimbali nchini Kenya. Umoja wa Mataifa ulitenga tarehe 20 mwezi Aprili kuwa siku ya lugha ya Kichina mwaka wa 2010. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na katika eneo la kale la Al-Habuni katika jiji kuu la Syria, Damascus, kuna maktaba ya kisasa inayomilikiwa na Bashir Jarkas iliyo na mkusanyiko wa zaidi ya vitabu 100,000. Limekuwa jengo la kihistoria kwa takriban miongo 6. Tazama.
Jackass wa umri wa miaka 80 ametumia muda wake mwingi kugawana mapenzi yake ya kusoma na jamii ya eneo hilo. Yeye huwashauri wote kuendelea kusoma kwa manufaa yao, watoto wao na jamii kwa jumla. Mjukuu wake kwa jina Bashir amefuata nyayo za babuye kwa kufanya kazi kwenye maktaba hiyo huku akinuia kuiendeleza urithi wa familia hiyo. Alisema kuwa vitabu vingali na umuhimu wake licha ya kuwepo kwa vitabu vya kielektroniki au ufupisho kwenye mitandao. Kwingineko, siku ya vitabu na hati miliki duniani ambayo huadhimishwa tarehe 23 mwezi wa Aprili kila mwaka ilibainisha furaha ya kusoma na kutetea umuhimu wa vitabu. Katika eneo la Rivonia ambacho ni kitongoji cha jiji la Johannesburg nchini Afrika Kusini, kituo cha kusomea huwavutia wapenzi wa vitabu huku kikitoa sehemu ya majadiliano na kubadilishana vitabu. Siku ya vitabu duniani huadhimishwa kila mwaka na shirika la UNESCO kuimarisha usomi, uchapishaji na hatimiliki ya vitabu. Nikiripotia Meza ya Dunia wiki hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Na China imeendeleza uhusiano na mataifa mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kimatibabu, kielimu, kiteknolojia, kadhalika muundo msingi.
Kampuni ya teknolojia ya Kichina ya Huawei ilisema itaimarisha uwekaji wa muundo msingi wake wa mtandao kwa familia za mapato ya chini nchini Kenya ili kuboresha uchumi wa dijitali. Maafisa wa kampuni hiyo walisema kuwa uunganishaji wa mtandao una manufaa mengi, kwani yanaimarisha upatikanaji wa elimu, fursa za kibiashara ya kimtandao na huduma za kielektroniki za serikali. Na raia wa New Zealand walipata matibabu ya kiasili ya Kichina huku wataalam kutoka vyuo na vyama vya tiba za kiasili za Kichina kutoka kote nchini humo walikusanyika kwa mabadilishano na wataalam wa tiba hiyo kutoka China. Nchi hizo mbili zimeadhimisha miaka 10 ya ushirikiano katika tiba za kiasili za Kichina ambapo mabadilishano ya kitamaduni pia yameimarika. Na chuo cha mafunzo anuwai cha Musanze nchini Rwanda kilitia saini mkataba wa miaka 5 na chuo cha mafunzo anuwai cha Jinhua katika jimbo la Zhejiang mashariki mwa China kwa mpango wa mabadilishano ambapo wanafunzi 30 kutoka chuo hicho cha Musanze watapata mafunzo kwa miaka 2 nchini Rwanda na mwaka mmoja nchini China kwa stashahada. Na Kenya iliandaa mashindano ya Kung Fu mjini Kiambu, viungani mwa jiji kuu Nairobi, ambapo washindani wa umri wa kati ya miaka 4 na 20 kutoka vilabu 8 kote nchini walishiriki katika makala hayo ya 4 ya mashindano hayo yaliyodhaminiwa na ubalozi wa China nchini Kenya. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Na humu nchini, Rais William Ruto alitoa wito wa kuwianishwa kwa sera za kiteknolojia ya habari na mawasiliano kote barani Afrika ili kuleta mabadiliko ya kidijitali.
Ruto alisema kuwa ushirikiano huo unafaa kuongozwa na mtandao wa halmashauri za ICT na kusimamiwa kwa utangamano wa mipango ya mabadiliko ya kidijitali. Rais Ruto aliyesema hayo kwenye sherehe ya ufunguzi wa kongamano la mwaka huu la Connected Africa lililoandaliwa jijini Nairobi. Kongamano hilo la siku 5 liliwaleta pamoja mawaziri na wadhibiti wa sekta ya ICT kutoka nchi 35 za Kiafrika na pia maafisa wa Muungano wa Ulaya. Ruto alisema kuwa kuianisha sera za dijitali kote barani humu kutafanikisha kuharakishwa kwa azma ya bara hili ya kujiandaa kuwa kitovu cha biashara duniani, hasa katika utekelezaji wa mkataba wa eneo huru la kibiashara barani humu. Alisema kuwa kuondoa pengo la kidijitali ni swala linalopewa umuhimu katika kuimarisha uunganishaji wa kimtandao, kuboresha mchango wa sekta ya ICT kwa pato jumla barani humu, kuleta ukuaji. Alisema kuwa uchumi wa dijitali barani humu una uwezo mkubwa na unabashiriwa kufikia dola bilioni 712 za Kimarekani kufikia mwaka 2050. Balozi wa Muungano wa Ulaya nchini Kenya, Henriette Giga, alisema kuwa 10% ya ufadhili wa kiuchumi wa muungano barani humu unatumiwa kuimarisha uchumi wa dijitali.
Namna tukifika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii, kumbuka mwishoni mwa karne ya 19 ndoto ya kuunganisha pwani ya Kenya na bara ili kuimarisha biashara, usafiri na maendeleo ilianzishwa.
Na uchukuzi wa reli umeendelea kuimarika Huku treni za kisasa zikitumiwa. Yafuatayo, mtazamaji, ni makala maalum kuhusu mabadiliko ya uchukuzi wa reli nchini Kenya yanayoletwa kwako na shirika la Xinhua kutoka China na vile vile runinga ya KBC Channel 1. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kutakia mchana mwema.
Hadi juma lijalo, mimi ni Isaac Lemoka.
The old, which is the Kenya-Uganda Railway, was more of an extractive railway. The SGR, it is development oriented.
In the National Museum of Kenya, a sign reads, "It is not uncommon for a country to create a railway, but it is uncommon for a railway to create a country." The British began to build an east-west railway line connecting the coast with Lake Victoria, Africa's largest freshwater body.
Those who will praise it as a key component in Kenya's birth, or what you call the birth of a nation. And there are those who are more of saying that it played a role in colonizing Kenya.
In 1896, the year after Britain proclaimed the East Africa Protectorate, the British began building a railway line from the port city of Mombasa, northwestward to the hinterland, with the aim of connecting it with Uganda. The British named it the Uganda Railway after its ultimate destination. In 1901, the railway line was completed, reaching the eastern shore of Lake Victoria, and the British entered and occupied the hinterland of East Africa along the rail.
The railway was basically to be able to transport goods from the hinterland, and especially the raw materials and minerals.
In 1899, when the railway line reached Nairobi, today's capital of Kenya, the colonists found this central area an ideal resting place due to its high elevation and temperate climate, and they gradually developed it into a town. In 1977, the Kenya Railways Corporation was established to operate the railway left by the colonists. Seveli Mwalemi joined the Kenya Railways in his 20s and worked as a locomotive driver on the rail for more than 30 years. Today, the old meter gauge railway is still running, but had long been unable to meet the growing demand of Kenya's freight and passenger transportation. To push for social economic development, Kenya has built a new railway with China's help. It connects Mombasa, East Africa's largest seaport, with the capital, Nairobi, known as the Nairobi-Mombasa Standard Gauge Railway, or SGR. The new railway, built by a Chinese enterprise with Chinese standards, was put into use in mid-2017. It is Kenya's first railway and its largest infrastructure project since the country gained independence. The SGR has cut land journeys between Mombasa and Nairobi from about 10 hours to around 5 hours and has created tens of thousands of jobs for locals. Mwalemi has also turned a new page in his life due to the modern railway.
I joined Afristar, the SGR operator, on January 9th, 2021. I currently hold the position of Assistant Manager at SGR in the Locomotive and Rolling Stock Department. My daily responsibilities and tasks entail overseeing the smooth running of daily programs by the operations workshop team.
The SGR has upgraded regional freight and passenger transport and has facilitated import and export of goods and services.
What Kenya and maybe the larger African continent should do is develop own capacity. The SGR handles most of the imports and exports into and from Kenya and her neighbors. It's one of the largest contributors for the country.
The old, which is the Kenya-Uganda Railway, was more of an extractive railway. The SGR, that is a partnership between China and Kenya, it is development oriented. It helps Kenya to integrate with the other East African countries. It's creating fast and efficient mode of transport for goods and passengers. It's helping Kenya to grow. We have to industrialize. We have to push for more infrastructure development. That needs to be our key agenda.